Kwangu hapa siku ya leo, mimi nimekuja kujiunga na ndugu zangu ambao wameanzisha mchakato mzuri wa kupeleka taifa letu la Mulembe mbele, si namna hiyo? Lakini kidogo wanenaji wote ambao wamezungumza hapa, mimi naona kidogo watu wanaenda kando ya reli, wanatoka kwa reli wanaenda nje, si ndio? Na ninasema hivyo kwa sababu gani? Ndugu zetu waliotutangulia tumewatuma huko mbele, na hiyo miaka yote hakuna kitu wamefanya, si ni kweli? Sasa tena mnataka tufichane hapa, tuseme ati kuna mtu mwingine sijui ati tukae nao namna gani, tuendelee kuwasikiliza? Mimi kwa maoni yangu kama Osore na kama kijana kutoka Busia, mimi nasema hivi, Mheshimiwa Natembeya ameanzisha mchakato mzuri wa kusema tawe na kutaka kukomboa Luhya Nation. Hao watu wametulet down hiyo muda yote. Mimi Osore ninazungumza hapa, mimi ndio nilileta Ruto Busia baada ya yeye kufungiwa na Wajaluo mara tatu. Hakuwahi kanyaga Busia mpaka mimi Osore nikaleta President Ruto pale Busia. Mnanielewa? Na kwa sababu ya hiyo hawa ndugu zetu ati tunapewa nafasi na wamesimama tu hapo na hakuna kitu wanazungumza na hakuna Mluhya anatajwa pale. Ah, ndugu zangu, hiyo hatuwezi endelea hivyo. Sisi kama Busia na mimi kama Direct Elections for the Kenya nasema tawe. Tunaelewana? Sisi kama Busia tunasema nini? Na kwa sababu tunasema tawe, sisi hatutaki hawa ndugu zetu Malala na Rashidi na huyu Toto wadanganye na Natembeya. Natembeya ameanza vizuri. Hatutaki muanze tena mrudi nyuma, hapana. Hata bila Wetangula, bila Mudavadi, sisi tunataka kwenda wapi? Sisi tunaenda wapi? Na ni wazee wamemaliza maneno yao, warudi nyumbani wapate kutupatia advice. Sawa sawa. Mimi sitawachosha na mengi. Mkutano inafuata tunaenda Bungoma, yenye inafuata ni Busia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you, thank you. Haya basi, naona roho imefunguka, watu wamefungua roho leo, na hiyo ndio vile ina.